Karibuni katika MUTU Online School. Ni jukwaa la kutoa elimu na maarifa mbalimbali mtandaoni. Ni jukwaa ambalo linajikita zaidi kutoa mafunzo ya masomo mbalimbali yanayofundishwa katika shule zetu kwa kufuata mtaala wa elimu. Lakini pia tunatoa mafunzo na elimu juu ya nyanja mbalimbali kama vile kiuchumi, kisiasa na kijamii. Tukianza na kiuchumi, kwa mfano vitu kama elimu ya ujasiriamali, matumizi ya pesa, elimu ya pesa, elimu ya kilimo, ufugaji na vitu mbalimbali. Lakini pia katika nyanja ya kijamii tunafundisha vitu mbalimbali kama namna ya kuinteract au kujamiana na watu katika jamii kwa manufaa yako na ya mtu mwingine. Lakini pia tunafundisha ni namna gani mtu anaweza kuwa na confidence na kujiamini katika kufanya kila kitu katika maisha yake. Kwa katika jamii yetu hivyo ni vitu vya msingi pia vya kuvizingatia. Lakini pia tunafundisha juu ya masuala mbalimbali ya kisiasa. Katika nyanja ya kisiasa tukilenga zaidi katika uongozi, tukilenga zaidi katika umakini wa kujiongoza, tukilenga zaidi namna ya kuwa kiongozi bora, kutengeneza sera na mikakati ya wewe kama kiongozi, iwe ni kwako kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi hii kumkaribisha kila mmoja mwenye nia ya kujifunza katika platform yetu hii ya mtandaoni ambapo tunajifunza vitu mbalimbali juu ya mambo yanayoendelea katika ulimwengu. Lakini pia ni nafasi pia mojawapo ya kwa wanafunzi ambao wapo katika shule na level mbalimbali. Wanafunzi katika shule kwa level mbalimbali tunaweza kutoa elimu tuliyoipa jina ya Schooling is Living. Tunaposema schooling is living, tuna maana ya kwamba kusoma ni kuishi. Kusoma ni kuishi kwa maana kwamba muda wote ule ambao mwanafunzi anakuwa yupo katika masomo, kuanzia darasa la awali, elimu ya chini mpaka ya chuo kikuu au ngazi yote ya kielimu ya juu, ni kwamba anakuwa anaishi. Kwa hiyo tutatoa mafunzo mbalimbali na elimu mbalimbali namna gani mwanafunzi anaweza kujitem au kujiweka katika nafasi ya kwamba yeye shuleni sio sehemu tu ya maisha yake, ila ni maisha yake, kwa maana kwamba imekuwa ni kama mazoea na ni tabia ambayo imezoeleka kwa wanafunzi wengi, na hili wengi wao wanakuja kulitambua baada ya muda kuwa umeenda, kwamba alikuwa ana nafasi ya kufanya kitu fulani wakati akiwa shule, lakini kwa kuwa alichukulia shule kama kuwa ni sehemu pekee tu ya maisha yake na sio maisha yake, hivyo anajikuta kwamba wakati umemwacha na vile vitu ameshindwa kuvifanya, kuvi-exercise na kumjenga kuanzia ngazi ya chini na kumfanya awe mtu bora kwa kitu hicho ambacho alikitaka kukipursue au kukiishi katika ndoto yake. Tukianza kwamba kwa mfano ukiwa unataka kuwa labda mwana kiongozi katika nchi, namna gani unaweza uka exercise hivyo vitu kuanzia ngazi ya shule na kuendelea. Ukiwa unataka kuja kuwa kama mchungaji, pastor, doctor, mwana mazingira, ni namna gani katika mazingira yako kuanzia ngazi ya shule unaweza uka exercise kujengea uwanda mpana kuelewa namna hayo mambo yatakavyokuwa au namna utakavyokuja kujiendesha wewe kama msomi wa baadaye au kiongozi wa baadaye. Lakini pia katika michezo, kwa sababu ni katika shule ndipo wanafunzi pia wanapata nafasi ya kufanya michezo mbalimbali. Kwa hiyo katika michezo hiyo ni namna gani pia unaweza kujiendeleza, kujitengenezea msingi kuanzia level ya chini, ukijua kwamba mwisho wa siku lazima mimi nitakuwa mtu fulani. Ukishatambua hilo, ndio maana tunasema kwamba schooling is living, kwa maana ya kwamba tunamflame, tunatoa elimu juu ya namna ambavyo mwanafunzi anatakiwa kuishi maisha ya shule kama maisha yake, namna ambavyo mwanafunzi anatakiwa kuchukulia maisha yake ya kusoma kama maisha yake, sio sehemu tu ya maisha. Sio kwamba mpaka umalize chuo ndio uanze kuexercise labda kuwa mwanasiasa. Sio mpaka umalize form 6 au form 4 ndio uanze kuexercise namna gani utatunza mazingira, namna gani utakuwa mwanamichezo. Hivyo vitu vyote vitakuwa combined katika segment yetu tunayoiita Schooling is Living. Kwa hiyo nipate pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote katika platform yetu hii ya MUTU Online School, the only big place for you to learn, the only good and well place for you to be, the only big place for you to go, to grasp your knowledge, the only big place for you to learn, to acquire each kind of knowledge which will guide you in your life, which will guide you, your fellow, and everybody in the society for the prosperity of your society and the country at large. So thank you. Let me take this time to welcome you to subscribe our channel, to share our videos, to view our videos, And to comment when you find that you have something to comment. Karibuni sana.